السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala hadhara kama hii tulivyokusanyika atutakabalie, atuandikie katika hasanati zetu inshallah. Tumemsikia Sayyidi hapa akisema ya kuwa sisi wanafunzi, najizungumzia mimi wa kwanza na wenzangu mwanafunzi kama mimi, kila ambaye ajijua ni mwanafunzi kama mimi, kuwa tumeata kusoma na madhara baada ya kuachwa kusoma yamekuwa ni mingi na fujo limekuwa lingi, kwa sababu mujtamaa wowote uliosoma huwa fujo si lingi. Wewe ukiona fujo limekuwa lingi, ujue pale mahali hakuna kitu. Hata sasa hivi ukitukua ndoo ambayo kwamba haina maji, ukiitia fimbo ile ukatandika kwa fito zile, utasikia utoa sauti sana, lakini ukiijaza maji ukiigonga utaona sauti imefanya nini? Hupungua. Kumaanisha kuwa ukijaa kelele hufanya nini? Hupungua. Zilipokuwa vita vyetu vimekosa masomo, ikawa mitandao yote ni ushindani, mitandao yote ni kutukanana, mitandao yote ni kugombana, miji misikiti kwa misikiti ni kushambuliana, sababu ni kutosomwa. Leo maal asafi shadid, leo tutaulizana tu sisi kwa sisi, au sisi ambao kwamba labda mtu ni tarika ndio jina tunaojiita, sio? Lakini ukimwambia mtu wewe wajua maswahaba washawahi kukutana pia kama hivi, mtu atakwambia sisi tumeambiwa hii hakuna kwenye misikiti ama hakuna kwenye vitabu. Lakini leo utatafiti, utaenda kuangalia kutubul hadith, ukiangalia Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, utakuta kuwa panao hadithi ambayo kwamba maswahaba walikusanyika. Hatutaki kujua wangapi, usituambie kidogo, shauri zao kama kidogo, hiyo haina nini, iwe wa 10 ni wanne, lakini wamekusanyika hawajakusanyika, swali litakuja hapo. Wamekusanyika, maswahaba wamewahi kukusanyika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwenye ule mkusanyiko akawauliza, mmekusanyika kwa sababu gani? Masahaba wakamwambia, tumekusanyika kwa sababu tumshukuru Mungu na tumuhimidi kwa vile ametuletea Uislamu. Kisha pana maneno wakasema, wamanna alaina bik, ambapo kwamba wale wenye kutia sherehe hadithi hii ambao kwamba hawataki hichi kipande kukiruka, enda kaangalia kwenye vitabu. Maana siku hizi ni siku za kelele nyingi, mambo ambayo kwamba yako kwenye vitabu wa hakika hawataji. Utamwona mtu usherehesha hadithi kama hii, watu walikusanyika kumshukuru Mungu, kumshukuru kwa wametuletea Uislamu, lakini hakwambii pia walikusanyika kwa kushukuru kwa wameletewa mtume. Kwa sababu nini? Na wewe utasema na sisi tumekusanyika hapa tushukuru tumeletewa nani? Mtume. Lakini hii hufanywa nini? Hurukwa, si kwenye vitabu, si kwenye Sheikh Google kote. Lakini utaona ni hadithi sahihi ambayo kwamba yathibitisha masahaba washawahi kukaa wakashukuru, ambao kwamba walishukuru wakamhimidi Mungu na kumshukuru Mungu kuwa amewaletea Mtume Muhammad. Leo utamwambia mtu na sisi tumekusanyika hapa taasiyan bi ashabi Rasulillah, sisi tuwaiga masahaba na sisi tumekusanyika. Utatupa kesi, lakini mmepiga matari. Twende moja moja, kwanza kubali la kukusanyika. Maanake kwanza na wewe ndo useme mimi pia nimekubali kuja kukaa, lakini kesi yangu ni haya matari. Angalau tukubaliane kumoja, twende kule kumoja, twende kwengine, twende kwengine mpaka tumalizane. Ama masala ya tamayul haya, labda hapa tunaona kila mmoja taghfir lana ma qad madha, sio ma qad madha, kila mmoja amepandwa hapa, piga rama kweli, tamayul za kisawa sawa.
Lakini labda utasikia upigwa makelele, nyinyi huenda mkapiga marama mkafanya hivi, hizi hakuna katika dini. Nenda katika hiyo kutubu hadithi, hadithi sahihi imekuja kwa riwaya karibu 7 na zote sahihi. Zote. Mahabasha walipokuja, hadithi imekuja kanat alhabashatu yazfinuna, sio? Walikuwa wakiteza. Wakiteza wapi? Katika kawanda, ndani ya msikiti wa Mtume. Wakiteza wakisema kwa lugha ya Kihabasha, Muhammadun abdun salihun. Mtume haelewi Kihabasha, akawauliza ma yaquluna, wasema nini? Kwamba hao husema Muhammadun abdun salihun. Riwaya zingine wakawaruka bihirabihim, zile ala za vita, mifumo ile hurukaruka. Sisi hata hatujaruka nyuki kelele, wakawarukaruka. Itakuja na wanawake nao hufanya nini? Huangalia. Riwaya nyingine na Aisha asema nini? Asema nilikuwa wakati huo maswahaba walipokuwa wakicheza, na mimi nimeweka kichwa changu juu ya bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimstiri Sayyida Aisha akiangalia radhiallahu anha, akiangalia yale michezo ya mahabasha. Kuna makosa gani leo tukikusanyika wanawake wameketi sehemu yao wakituangalia? Utambua pana mkusanyiko na wanawake. Kukosa kufahamu tofauti baina ijtimai na ikhtilat. Katika sheria pana tofauti baina ijtimai na ikhtilat. Ikhtilat ni kutangamana tutu kwa ufu, bajuni usema. Tumeelewana watu wa Mkunumbi, sio? Tutu kwa ufu. Wapi hapa? Mkunumbi. Fahamu sio? Leo mwenye Abdalla yuko hapa ndio amenipeleka kipindi. Tutu kwa ufu, ile ni ikhtilat, kutangamana hivi, mwanamke hapa, mwanamume hapa, mwanamke hapa, mwanamume hapa. Ijtimai ni kwa mko sehemu moja, lakini mmoja yuko kule na mwingine yuko huku. Hii ni ijtimai, si ikhtilat. Na ijtimai haina shida, lakini tulipokimbia madarasa ndio ikawa kelele zinafanya nini? Zimezidi. Pale atakapotokea barobaro kupiga kelele jambo kama hili, mpaka atakatafuta mwalimu madrasa. Utasikia Ijumaa kumetolewa hutuba, utafuta mwenye Abdalla, umemsikia bana aliposema, kwa nini wewe usijibu? Kwa nini? Tumekimbia madaris, tumeata masomo, yamekuwa haya mambo husikizwa katika mitandao ni kama mageni. Mtume hakufanya hivi, mtume hakufanya hivi, mtume hakufanya hivi. Nikimalizia mwisho kabisa, nimetafuta nabaisha haya mambo kwa sababu hii midahalo imekuwa mingi na imekuwa kila ikitokea jambo mpaka watafute watu haswa kwenda kufanya nini? Kumalizana na haya mambo, ambayo kwamba tarika yetu ni yoyote aweza kusimama na haya mambo, lakini tulipokimbia madaris ikawa matatizo yamezidi na wengine kupotezwa polepole. Nikimalizia, kuna masala sahihi yamekuja ni mapya mfungo sita huu, hizo video zimesambaa sana. Ati wamekaa chini kufikiria tutawauliza vipi hawa watu wa maulidi masala muhimu haya. Eti imekuja, kuna shekhe mmoja sitaki kutaja majina, lakini imekuja huulizwa, je, maulidi ni taa au ni maasiya? Angalia hiyo video imesambaa sana, atukufungwa sisi tu hatuna la kusema. Maana yake ukijibu ni maasi haifai kufanya, sio? Ukisema ni taa utaulizwa, je, mtume alijua ama alikuwa haijui? Ukisema mtume alijua utaambiwa alifanya. Ukisema mtume hakujua utaulizwa ni taa gani ambayo kwamba mtume hakufanya nini? Hakuijua. Twaingizwa katika sofostai mbovu. Lakini tumekimbia madrasa, mantiki zimefutwa kwenye barnamiji za madrasa. Utafuta wale masomo ambayo haya masomo haya hayana faida, ufutwa kina mantiki, kina jiografia, kina nini, lakini utajua faida yake wakati ukija kuulizwa swali kama hili. Swala mepesi tu. Hili ni swala ambalo kwamba kwanza swala, unajua mara nyingine huja swala ambalo kwamba swala lenyewe halifai, lile swala lenyewe halifai. Na mfano wake kama huu, ukija mtu ikiwa masala itakuwa masala maulidi ni taa au ni maasiya. Je, kama ni taa mtume alijua ama hakujua? Haina shida, sofostai kwa sofostai, na sitarudi pale pale. Je, kuswalisha tarawehe kwa msafu mzima ni taa ama maasiya? Utasema nini? Ni taa. Mtume alijua ama hakujua? Ukisema alijua, utakuuliza mbona mtume hakuswalisha na msafu mzima? Lakini hiyo ni tarawehe na haya maulidi. Kwa nini hutaki tarawehe utakuuliza kwenye maulidi?
Imekuwa kubabaishana, ni kutiliana fujo, ni kupotezeana wakati. Tuko na mashehe hapa, na kama mwenye Abdalla alivyosema, jamani tusomeni, watoto waletwe madrasa wasomeshwe, wala masala haya hayaleti vita baina ya watu. Sote sisi Waislamu, sote Waislamu.
Bega Mkoga Mjojaga Mjoji Mmoha Mmoha Mmoha.
Naam, msikia mambo. Amin.
Haya.
Naam. Naam. Sikuelewa hata moja, lakini najua maneno mazuri yote kwa sababu tuko kwenye maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuelewa kitu, natamani ningekuwa nimeelewa. Labda amenipiga nitakupa mke hapa. Nini nimesikia kama maneno kama haya.
Ndio. Mimi nilikuwa nitakutafsiria, nilikuwa ni hiyo.
Nimeelewa hilo la mwisho. Lakini alhasil tusomeni, alhasil tusomeni. Tuna walimu hapa, wala vikao hivi mwisho hatuchangii ufarikiano. Sisi tumefanya kutegemea wanazuoni na nyinyi hamfanyi, labda kuna mwanachuoni mwamtegemea, kila mmoja tupeane amani, sio? Sababu mimi nimetegemea wanazuoni na wewe umefanya nini? Umetegemea wanazuoni. Kwa nini wataka wangu wasitegemewe, wako wafanye nini? Wategemewe. Ina maana wewe utakuwa wanaambia kwenye dini fanya ninalotaka mimi. Yaani ninalotaka mimi ndio ulifanye, ambalo kwamba hulitaki usilifanye. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie amani katika mji huu. Kama wanavyosema wanazuoni, nafikiri Ibn al-Jazari katika Sharh az-Zarqani ala Zarqani ametilia sherehe ile Al-Mawahib al-Ladunniya bil Minah al-Makkiyya, asema mahali panaposoma maulidi ni amani mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atutilie amani, Mwenyezi Mungu atutilie umoja, Mwenyezi Mungu aamshe Uislamu katika mji huu, Mwenyezi Mungu abakishe mji huu katika maadili ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ahifadhi wenye mji kama huu, Mwenyezi Mungu awajalie wazee wetu awahifadhi na mama zetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, na walioandaa sherehe kama hii. Alikuwa kila siku tukipokea simu kutoka kwa Ustadh Anwar, kila siku kila siku utafikiri hulali usiku, mtakuja mtakuja, lakini alhamdulillah tumekuja na tumefurahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.